Sawa sawa.
100 chini ya 100 kama kawaida yetu. Tuko vizuri kabisa. Jumanne leo eh?
Leo Jumanne.
Tumekutana Jumanne tena ama kuja kuleta yale moja na mbili katika sports. Karibu sana ndugu yangu.
Katika sports hivi sasa nyota wengi ndani ya Young Africans wanamaliza mkataba.
Ndio. Ndio.
Naona ya kwamba mnaweza kufanikisha kubakisha wachezaji wote, ni mlima mkubwa ikiwa timu ikiwa imepata mafanikio, wachezaji wao wanaomba dau liwe juu zaidi. Ninyi kama Young Africans mmejizatiti vipi kuhakikisha kwamba kina Pacome Peodoh Zouzoua, Maxi Mpia Nzengeli tunawaona tena msimu ujao kwenye viunga vya Jangwani?
Kwanza nikwambie kidogo, klabu kubwa inahitaji wachezaji wakubwa. Klabu kubwa, wachezaji wakubwa wenye hadhi ya ukubwa.
Inahitaji wachezaji wa
Kwa hiyo kama Young Africans ipo katika orodha ya watu wakubwa na hao na wazungumzia ni wachezaji wakubwa, watabaki Young Africa.
Yes. Rudia tena.
Nasema hivi, narudia tena. Young Africa ni klabu kubwa, wachezaji wakubwa wanakaa kwenye klabu kubwa.
Yes.
Tumeona vizuri vizuri.
Umeongea kwa herufi kubwa kubwa.
Yaani hapo neno kubwa linatawala hapo. Kwa mantiki hiyo, kama klabu yetu Young Africans ni klabu kubwa, hao wanaozungumzia wakubwa watabaki kwenye klabu kubwa kwa sababu wanahitaji kufanya mambo makubwa.
Okay, hivi sasa mmeanza kusajili lakini kocha bado hayupo ndani ya kikosi cha Young Africans.
Ndio.
Hamuoni ya kwamba inaweza ikawa sababu ya kufeli na msimu utakapotamatika mtashindwa mumtupie nani shuka, viongozi aidha kocha, kwa sababu kama utasajili wachezaji ikiwa kocha bado hajafika, tayari wachezaji wale hawajaja kwa mapendekezo ya kocha ambaye anahitaji kuja.
Ndio.
Ungependa kushauri nini sasa kwa uongozi wa Young Africans? Waache kusajili bali wamlete kocha, ndipo ambapo afanye maamuzi na machaguo yeye kama kocha mkuu.
Nimezungumza tangu awali, klabu kubwa huwa haiumbi na vitu vikubwa. Klabu kubwa huwa haiumbi na vitu vikubwa. Young Africa haifanyi usajili. Young Africa inafanya replacement. Huyu mtoe kiwango chake, huyo anamtoa Yanga, wewe ukimpeleka Simba first level anacheza. Kwa Yanga haimtoi, haifanyi usajili. Yanga inafanya maboresho.
Wangapi waachwe kwenye viunga vya Jangwani sasa msimu huu?
Sisi kwetu yeyote aliyeonekana msimu uliopita alifanya jambo jema anastahili kubaki kwa sababu ana kiu ya kufikia malengo mengine. Young Africans mara yetu ya mwisho kimataifa tumeishia makundi. Nafikiri hilo vizuri. Kwa hiyo tulihitaji watu wenye kiu sasa ya kuvua kimataifa kutoka makundi kwenda eneo lingine la kimataifa. Hauwezi kwenda na mchezaji ambaye ndoto zake zilishia wapi? Makundi. Lazima uanzie pale kwenda makundi.
Stephane Aziz Ki miongoni mwa wachezaji ambao wanarudi, anakuja ni kama mchezaji ambaye amefeli kwenye ligi ambayo alikwenda. Ili ninyi kama wanachama wa Young Africans na mashabiki mnalizungumziaje? Hamuoni ya kuwa atakuja kustago? Kwa sababu tunashuhudia kila mchezaji ambaye anatoka Uarabuni lazima apewe muda, kwa sababu lazima aje, kiwango kimeshuka,
Neno kufeli unapata wapi?
ameshindwa.
Hakushindwa. Wale wenyewe hawakumhitaji tena. Kwa sababu unapomzungumzia Aziz Ki unamzungumzia mchezaji classic juu ya juu mno. Huwezi ukamlinganisha Aziz Ki na yule mtoto mwingine nani? Sema mwalimu si nani? Huwezi kumlinganisha.
Selemani Mwalimu yeye amehimili mikiki mikiki.
Ila kwa sababu nisikilize kwanza, sio kama amehimili. Wale wameona kwa sababu kwanza dau la Aziz Ki ni kubwa zaidi kuliko yule mtoto. Umeelewa? Aziz Ki wangesema akae mezani tena amalize. Wale kwa hatari. Ndio maana hata muda aliompa Aziz Ki kwenda kuperform ulikuwa muda mchache sana. Dakika 10 anaingia 15 kamaliza mchezo katoka. Lakini Selemani Mwalimu anapewa muda dakika 5 nzima anapewa acheze. Kwa hiyo walikuwa na muda, na ukilinganisha umri wa Selemani Mwalimu na umri wa Aziz Ki tofauti kidogo. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo wenzetu tumezingatia tukiwa na huyu Selemani Mwalimu kutokana na umri wake tutakwenda kwa muda mrefu zaidi.
Wamemwona Azizi amezeeka.
Sio kuzeeka. Wanajua Aziz Ki klasiki yake na vilabu vikubwa ni mkubwa. Ila je, performance ya Aziz Ki na umri wake huu utakwenda kwa muda mrefu? Wao wanahitaji kwa kijana mdogo waende kwa muda mrefu zaidi. Sisi Aziz Ki akirudi kwetu huku, kwa sababu kuna target mbili. Kwanza kuna klabu ambayo inataka mafanikio ya klabu yake. Lakini kuna vilabu ambavyo wenyewe vipo kwa ajili ya kulea watoto.
Una maana gani?
Kama wengine, kuna wengine wanalea watoto.
Vilabu vipi?
Ndio vilabu, kuna kilabu kimoja kipo hapa kina nguo zake za kienyeji, pazia la mganga, utakuta kwa hapa. Wao kiasi kwamba wanajenga timu, wao kijana miaka 20, ana 17, kuna wakati klabu inahitaji mafanikio. Kuna wakati klabu inahitaji mafanikio. Kama ni mafanikio Young Africans, akija Aziz Ki ambao walikuwa wanamuogopa, Kaondoka, hajaondoka. Aziz Ki anahitaji kumaliza malengo yake. Young Africa tufikie malengo tunahitaji sisi klabu bingwa. Na ndio maana usajili wetu tunakutengeneza usajili wa kutoa baadhi ya maeneo.
Azizi?
Kwamba ile eneo hili kama mtu alikuwepo tumpunguze kidogo, tumuongeze mtu ambaye atakuwa nyama zaidi. Kwa Kwa hiyo hatupo sisi kwa ajili ya kusajili tu kama watu wengine wanavyosajili. Sisi tusajili, tunafanya replacement kwa ajili ya maboresho. Basi.
Mmekuwa mnafanya maboresho kwa ajili ya kufanya vizuri kimataifa zaidi.
Ndio.
Lakini watani wenu Simba licha ya kuwabeza kimataifa wamekuwa wanafika mbali. Mna la kujifunza kutoka kwa watani wenu na mna lipi la kusema msimu huu kuelekea msimu ujao?
Duniani kote hakuna klabu ya kimataifa inataka kufika mbali. Inahitaji kuchukua vikombe. Neno kufika mbali unapata wapi? Yanga alifika mbali, hakufika finali. Yanga Africa. Huyo Simba hakufika finali 93. Sio target kufika mbali, target kuchukua kikombe. Sifa ya nchi kuchukua kikombe, sifa ya klabu kuchukua kikombe. Ndio watu wanapigana kuchukua mchezaji wa milioni 10, bilioni 500, bilioni ngapi ili kufikia vikombe.
Malengo yenu ni yapi sasa msimu ujao kimataifa?
Malengo yetu msimu ujao, kwanza klabu bingwa kuperform vizuri.
Kuperform si kuchukua kikombe.
Ngoja kwanza. Huwezi kuchukua kikombe kama performance yako iko chini. Sio vizuri. Ili uchukue kikombe chako performance yako iwe nzuri. Kwa hiyo kuchukua mchezaji ambaye ana quality, malengo yako ya kuchukua kikombe au kufika finali ama nusu finali kutoka pale ambapo msimu uliopita uliishia pale, inakuwa ni rahisi zaidi. Sio kwa kubahatisha. Kwa hiyo uwezo msimu huu una wachezaji 20, wamefika robo finali, unatoa wachezaji 15 unatoa, bado hujafanya kitu. Mtoe mchezaji ambaye unaona huyu kiwango chake kimeshuka pale, lakini au hakufikia malengo. Mlete mtu ana kiu ya kuchukua kikombe. Kwa hiyo sisi tuna kiu ya kuchukua kikombe. Kwa hiyo tuna maamuzi ya kuyafanya au usajili tunaofanya sasa hivi ni kwa ajili ya faida na mafanikio ya klabu bingwa.
Washauri wapinzani wako kwa sababu bado wanaendelea kuzozana na mwenyekiti wao wa wanachama Murtaza Mangungu, ili msimu ujao tusianze kuvutana mashati, refari amefanya hivi, refari amefanya hivi, ikiwa dirisha la usajili linakwenda kufunguliwa.
Safi kabisa. Waswahili wanasema adui yako muombe njaa. Waswahili wanasema adui yako muombe njaa. Huwezi kwenda vitani silaha huna. Sisi hiyo tuendelee kuwashikisha adabu. Dua letu sisi waendelee kulumbana.
Waendelee?
Waendelee kulumbana na kila siku, kila siku wachomane mikuki.
Una maana gani kusema?
Maana yangu waendelee kuyumba, sisi tufanye mambo yetu. Huu muda sio muda kulumbana. Huu muda uliopo sio muda kumlaumu nani kafanya nini. Huu ni muda kuangalia tumekosea wapi, tufanye nini. Kwa hiyo kama wao na mashabiki wao wameshindwa kwa organization namna hii, hawajaungana tena na viongozi, basi wao ndio kupigana hivyo hivyo. Kwa wanakosa muda kwa sababu Mangungu wao ndio mwenyekiti wao. Mwenyekiti Mangungu anasimama upande wa mashabiki wanachama wa Simba, sio manake. Lakini akiingia kwenye bodi ya Simba, Mangungu nothing, hamna kitu chochote. Anasubiri maelezo kutoka wapi? Kwenye bodi kule. Kwa hiyo sioni kama Mangungu ana sababu ya kulaumiwa. Wao wakae chini na bosi wao, Mo ndio anawapoteza yule.
Ungependa kumaliza na neno lipi kwa wananchi ambao wanakufuatilia hivi sasa?
Safi kabisa. Mimi mwananchi endelee kuungana, umoja wetu uendelee kuwa mzuri zaidi, lakini na wasiki kitu kimoja, ili uweze kufanya mafanikio, hatuwezi kuachia viongozi peke yao kwa mafanikio yetu. Mafanikio yetu ya kwanza kulipa kadi zetu. Kulipa kadi zetu. Tunapotaka mazuri, basi sisi mazuri yetu tuyatengeneze. Kwa hiyo viongozi wanafanya kwao na sisi ya kwetu tunapata kitu kizuri, kwa tulipie kadi zetu, tuonyeshe tuna nia njema na uongozi wetu kufikia mafanikio. Wana Yanga, shida yetu moja sasa hivi ni klabu bingwa. Haya makombe na kabatinia tunayo mengi sana tunayo. Wakati wote tunagombania sisi tunataka klabu bingwa. Tukafikia malengo yetu. Hatuwezi kufikia malengo kama tulikuwa tumetengana. Ili tufikie malengo, umoja wetu na viongozi wetu. Nimshukuru sana kwa heshima pekee nimpe bwana GSM. GSM amefanya ligi imekuwa bora sana. Amefanya Yanga imekuwa na picha kubwa sana mbele za jamii duniani. Sasa hivi watu wanatambua Yanga sasa hivi. Bila GSM ingekuwa hakuna. Kwa hiyo naomba maisha marefu ya GSM, naombea uongozi wangu wote Young Africans waendelee kushikamana, tuende kufanya vizuri zaidi. Kwa hiyo lengo langu, nia yangu, tuone Yanga mpya ikifanya kila sababu ya kufanya tufurahi zaidi.
Shukrani sana.
Asante sana, karibu sana Chapesa.
Asante sana.